Ibana, mambo vipi mwanamichezo? Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, Simba Sports Club dhidi ya Ihefu Football Club katika dimba la CCM Liti, wekundu wa Msimbazi wakiwa wanajitafuta kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwenye dabi ya Kariakoo, mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa Simba Sports Club, mechi ambayo itakuwa ngumu pia kwa Young Africans, kwa maana ni mechi ambayo itakwenda kuamua hatma ya wekundu wa Msimbazi kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara ama Young Africans kuendelea kusalia kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Sasa basi, baada ya mchezo wa Singida ambao umefanyika kule Singida, Ihefu dhidi ya Simba Sports Club kutamatika, afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally amekiri, amekubali kwamba huu ni wakati mgumu kwa Simba. Simba wanapitia mateso na mateso wamechoka, ifike wakati wafanye marekebisho kwenye kikosi. Wamekiri ya kwamba afisa habari huyo, na nukuu alichokisema, amesema kwamba tumechoka mateso, wachezaji hawajitumi, wachezaji hawapambani. Kila siku Simba tunakuwa wa kwanza kuruhusu bao kwenye michezo yetu. Hilo ndio limekuwa tatizo kubwa ambalo limetengeneza ugumu kwenye michezo ambayo tunacheza hivi karibuni. Unapokuwa wa kwanza kuruhusu bao, basi inakuwa ni vigumu kuweza kupata matokeo. Tayari mgeni au mwenyeji au yule aliyekutangulia kufunga unakuwa umempa uhuru na confidence ya kutosha, kwa maana tayari anajiamini, ana kitu mkononi ameshika. Kwa hiyo basi tunakuwa tunapitia wakati mgumu kupambana kurudisha bao na kutafuta goli, lakini pia wachezaji hawatumii nafasi. Fred Michel kwenye kipindi cha kwanza amepoteza nafasi mbili, Saido Ntibazonkiza amepoteza nafasi moja. Unaangalia pia safu ya ulinzi ambavyo inafanya ulinzi wake kimakosa. Kitu pekee ambacho kinatia wasiwasi Simba Sports Club, kitu pekee ambacho kinazidi kuwa ni tatizo kubwa kwenye kikosi chetu. Hivyo basi tunaamini kuelekea mchezo wa tarehe 20 tutakuwa tumejiandaa vyema kwenda kuwakabili watani Dar es Salaam Young Africans ambao wana timu bora, wana timu imara na wamejipanga vilivyo kwa ajili ya kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena. Lakini bado tuna uwezo wa kwenda kuchukua ligi kuu ya NBC na tutafanya kila liwezekanavyo ili tuweze kufikia pale ambapo tunapatamani, lakini ukweli utabaki kuwa timu yetu bado kiwango kiko chini, wachezaji viwango vimeshuka. Ukimwangalia Henock Inonga Baka Varane, kiwango chake sio kimeshuka tu, bali kimeporomoka. Kwa maana michezo iliyopita ameonyesha kiwango kibovu ambacho hajawahi kuonyesha kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Al Ahly, lakini pia dhidi ya Ihefu. Tazama namna ambavyo akili yake inafikiria, yupo mbali kabisa, akili yake ni kama inawaza nje ya Simba Sports Club, mwili pekee ndio umesalia kwa wekundu wa Msimbazi. Basi ni wakati wa kutengeneza timu, ni wakati wa kwa ajili ya kuandaa timu kwa ajili ya msimu ujao 2024 2025. Lakini ukweli utabaki kuwa mashabiki wasichoke kutuunga mkono, tumechoka, mateso yamezidi. Ni maneno kutoka kwa afisa habari wa Simba Sports Club akiwa pale Singida baada ya mchezo wao dhidi ya Ihefu kutamatika, huku wakiwa wanapitia wakati mgumu. Swali kubwa kinachomuuma zaidi Ahmed Ally ni namna ambavyo timu inacheza, namna ambavyo timu imekuwa inapitika kirahisi, namna ambavyo ukuta wa ulinzi wa Simba Sports Club umekuwa ukiruhusu mabao, kitu pekee ambacho kinafanya ugumu kwenye michezo yao ili timu kuweza kupata uhuru na kujiamini zaidi kupambana na Simba Sports Club. Kitu pekee ambacho kimefanya kuondoa ile hofu kwa timu pinzani kumwogopa Simba. Sasa ni kila timu inatamani kucheza na Simba ili iweze kupata umaarufu, kwa maana wanajua 50% unaweza ukashinda kwenye game yako dhidi ya Simba, 50% unaweza ukapoteza kwenye game yako dhidi ya Simba. Kwa hiyo yoyote anayetumia nafasi anaweza kushinda kwenye mchezo wake. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema afisa habari wa Simba Sports Club baada ya mchezo wa Ihefu dhidi ya Simba kutamatika?